Karibu sana mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Rabbi Sports na leo niko maeneo ya Mwananchi hapa kuweza kupiga stori mbili tatu kuhusiana na mchezo ambao utapigwa hii leo, Simba Sports Club wakimkaribisha Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na mashabiki hapa, upande wangu wa kulia niko na shabiki wa Simba, lakini upande wangu wa kushoto hapa niko na shabiki wa Yanga. Watakwenda kujitambulisha wao wenyewe kwa majina yao. Dada, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa T.
Shabiki wa Simba, si ndio?
Ewa, mimi ni shabiki wa Simba damdam.
Kindakindaki.
Kindakindaki.
Haya bwana, upande wangu wa kushoto hapa brother, mambo vipi?
Poa poa.
Sauti kidogo, unaitwa nani?
Naitwa Mchaeli.
Kesho una mechi kubwa ndugu yangu. Mbona una vibe au mnafungwa?
Ah, tunafunga. Ushindi.
Haya bwana, niko na mashabiki hapa kama nilivyokuambia, nina shabiki wa Yanga lakini pia kulia kwangu hapa nina shabiki wa Simba. Nianze na shabiki wa Simba ambaye leo hii wao ndo wana mechi ya kwanza kwenye hatua ya robo finali, anamkaribisha Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unakwenda kushinda mechi hii leo?
Uhakika kabisa.
Al Ahly anakufa ngapi?
Kwa kukadiria bwana, sisi tunaweza tukampiga 5 kama kawaida yetu, ila wakitukazia sana matatu yanawatosha. Lakini tano lazima, 5 ni lazima, ila wakitukazia sana tunawapiga 3 zinawatosha.
Tano, tano.
Waga sisi hatunaga vitu vingi wala hatuna mambo mengi. Sisi mchezo wetu mkubwa kabisa uko uwanjani. Kwa hiyo kama unataka ligi na wana Simba, basi wewe jiandae, kwa sababu timu ambayo tunakabiliana nayo sio kwamba inatushisha sana. Sisi tunajiamini na kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tuna uhakika na timu yetu na tuna uhakika na kikosi kizima ambacho kitapangwa kuanzia nambari 1 mpaka nambari 11, zote ni uhakika kabisa.
Umeongea kwa kujiamini kweli kweli. Mwendelezo wa Simba ni kama inaonekana inasuasua hivi kwenye mechi kadhaa. Una uhakika hizo goli 5 leo zipo?
Kuhusu swala la kusuasua, hilo ni kazi yetu sisi na kocha wetu, lakini sisi tunachokijua ni kukabiliana na kile ambacho kiko mbele yetu. Na wahenga wanasemaga tuyache yaliyopita tunagenga yajayo. Kwa hiyo kama kuna makosa yalifanyika, nina uhakika kabisa kocha aliweza kufanya kitu kizuri sana na maandalizi yake yalikuwa bomba sana, na uhakika kwamba ushindi leo tunao Simba.
Yajayo. Ni lazima. Kwa hiyo ile mwaka robo mnaenda kuifuta. Si mnajua mnaitwa mwaka robo?
Achana na habari za makarobo bwana.
Blaza, unaiona Simba ikitoboa leo?
Ni ngumu aisi.
Sauti kidogo bana, watu wakusikia. Unaiona Simba ikitoboa leo?
Ni ngumu kushinda aisi na.
Kwa nini?
Vibonde.
Uzalendo inaonekana kwako wewe umeufuta kabisa ndugu yangu.
Uzalendo. Timu ile ni mbovu kwa sababu, lakini naombea ijitahidi isipate ushindi. Siombei mabaya kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunaombea Simba ishinde, Yanga pia ishinde. Kama sisi wanatuombea mabaya basi, lakini sisi tunaiombea Simba ishinde na Yanga ishinde.
Lakini mwanzo hapo umesema Simba anafungwa.
Imani ya kufungwa ipo kwa sababu uchezaji wao sio mzuri kivile.
So mzuri. Yanga sasa kesho wenyewe wananchi mnashuka dimbani, vipi sasa mnatoboa?
Yanga muhimu watoboe. Si unajua mambo ya 5G.
5G. Kwa hiyo mnaenda kumpiga Mamelodi 5.
Tunapiga kama ngoma
Aeti, unajiamini eh?
sana.
Baada ya mechi nafikiri nitakutafuta, utakuwa maeneo haya, nitakutafuta nikuulize vipi.
Mimi nipo hapa. Safi, utaniuliza. Mimi nipo.
Kwa uhakika upo.
Uhakika upo.
Simba akishinda leo, Simba ikitokea akashinda, alafu wewe kesho ukapoteza ndugu yangu. Vipi vipi mtaani?
Siwezi kupotea, labda niwe uwanjani. Maana kesho tunaenda kuangalia mechi kubwa ambayo inatazamwa na watu wengi.
Wengi. Hebu nitajie kikosi chako cha Yanga ambao unatamani kesho sasa kianze, kosi lako la ushindi.
Hapo inatakiwa Aziz Ki asikose,
Asikose, Pacome,
Mudathir asikose, Kapombe asikose, yani Diarra asikose, yani Aucho asikose na wengine kadhalika.
Diarra, Gwede Gwede.
Kina Gwede simwamini amini sana, mzito.
Haya bwana. Timu yako tunasema watani wako wa jadi wanacheza Jumamosi ambao ni kesho. Unawaona wakitoboa?
Binafsi mimi siombei mabaya, ila na ninachokiona kutoboa kupo, lakini sasa wawe waangalifu zaidi, kwa sababu kwa michezo ambayo imeweza kupita hapo awali imeonekana kwamba kuna ushindani mkubwa sana na timu ya Mamelodi, kati ya Simba na Mamelodi. Kwa hiyo kwa mkakati mzuri ambao mimi nauona kwa siku ya kesho kwa timu yangu, kwa timu yetu ya Yanga pamoja na Mamelodi, wasipokuwa waangalifu 5G na wageukia wao.
Inawapiga Yanga.
Yani Yanga wanapigwa, yani ile 5G ambao wanasema mnara utasimama, Basi ule mnara utasimama kwa upande wa Mamelodi wasipokuwa waangalifu, lakini sisi tunawaombea heri kwa sababu sisi wote ni Watanzania, lakini ni hivi, wasipokuwa makini hawatoboi.
Amtoboi ndugu yangu.
Tunatoboa.
Haya bwana, kuna msanii aliwahi kuimba kutoboa, labda atoboe pua. Sasa nani atatoboa pua? Mimi sijui. Kikubwa leo Simba atashuka dimbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 3 usiku, lakini siku ya Jumamosi Yanga atashuka dimbani dhidi ya Mamelodi majira saa 3 kamili usiku. Kwa mashabiki wa soka wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha wanasapoti Yanga, lakini pia wanasapoti Simba. Mashabiki wamezungumza hapa matumaini yao makubwa kuelekea kwenye hii michezo, na Tia amezungumza kwamba hawataki kuwa mwaka robo tena. Al Ahly akikaa kwenye mfumo anakula 5, alafu akienda Cairo kule wanashikilia bomba, Simba wale nusu fainali. Na kwa upande wa Yanga hivyo hivyo, Mamelodi akikaa vibaya vibaya anakula chuma 5, Yanga wale nusu fainali. Hii ni Rabi TV na mimi Mwanaidi Ramadhani, na hii ilikuwa ni Rabbi Sports. Nilikuwa na shabiki wa Yanga hapa pamoja na shabiki wa Simba. Mpaka wakati mwingine, hii ni Rabbi Sports. Bye bye.